Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula ya mahusiano ya ndoa. Je, una miaka 22? Je, afya ya kiume haipaswi kuwa jambo la kubahatisha? Wanaume wengi siku hizi huamka wakiwa wamechoka. Wanaume wengi siku hizi huamka wakiwa hawana nguvu. Wanaume wengi siku hizi hawana msisimuko asubuhi, unapungua au haupo kabisa. Hii si kawaida kama unavyoambiwa na watu wengine. Sababu kuu au sababu mara nyingi ni hizi hapa. Kwanza, lishe isiyo sahihi, msongo wa mawazo, mtindo mbovu wa maisha. Na ukweli ni huu, mwili wako hauhitaji booster za haraka, unahitaji msingi sahihi wa afya yako. Anza siku yako ikiwa hivi: kula mayai mawili au matatu, protini hali ya juu, husaidia uzalishaji wa homoni muhimu za kiume, testosterone. Ndizi mbivu hutoa nguvu ya haraka, huboresha stamina na kusaidia mfumo wa mmeng'enyo. Tikiti maji husaidia mzunguko mzuri wa damu mwili ukiwemo maeneo nyeti. Linahusishwa na amino asidi kama citrulline. Maji ya kutosha huamsha mwili, huondoa uchovu na kusaidia mfumo wa damu kufanya kazi yake vizuri. Nguzo tano za afya ya kiume. Thibitisha wanga, dhibiti wanga kupita kiasi, kisizidi kusababisha uzito kuongezeka na kushusha homoni za kiume. Epuka sukari nyingi, processing food, huasili mishipa ya damu na kupunguza nguvu taratibu. Chumvi kwa kiasi, kulinda moyo na figo zako na kulinda uhai wako. Mazoezi angalau dakika 30 kila siku, huongeza mzunguko wa damu, nguvu na kujiamini. Simamia akili yako, mental health. Stress huua testosterone kimya kimya. Tafuta hobi. Tafuta hobi ya furaha. Tafuta hobi ya kujifunza. Tafuta hobi ya kipato. Ukweli muhimu wa afya yako ni hii. Afya ya uzazi kwa mwanamume huanzia jikoni, huimarishwa na mazoezi na kuthibitishwa na akili yako. Ukiona mabadiliko hasi, pungua kwa hamu, au umehisi kuona kuna vitu vinaona kama kuna mabadiliko kama kupungua kwa hamu, uchovu usioelezeka, kushuka kwa performance, usipuuze. Huo ni mwili wako unaomba msaada. Kubadilisha maisha si adhabu, ni uwekezaji. Afya njema, nguvu, kujiamini na mafanikio ya muda mrefu. Usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali ya uhusiano, mahusiano ya ndoa, afya, akili na mengineyo. Subscribe hapo chini uje ujifunze kesho. Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Ukweli kuhusu maumbile ya kiume wanaita glower vs power. Wanaume wengi hujihisi wasiwasi kuhusu ukubwa wa uume wao, lakini kitaalamu kuna aina mbili tu au kuu za maumbile ya kiume na zote ni za kawaida. Glower hupanuka inaposimama. Hii ni hali ambayo uume ukiwa umetulia huonekana mdogo, lakini unaposimama erection huongezeka ukubwa wa kiasi kikubwa. Hii ni hali ya kawaida kabisa na si ugonjwa. Wanaume wengi duniani wako kwenye kundi hili la shawa. Huongezeki sana ukubwa, yaani hauongezeki sana ukubwa. Hii ni hali ambayo uume ukiwa umetulia tayari unaonekana mkubwa, ukisimama huongezeka kidogo tu. Pia ni hali ya kawaida kabisa, haimaanishi nguvu ya kiume ni ndogo. Hapana. Ukweli muhimu ni huu: aina hii mbili hazikuhusu uwezo wa kufanya tendo la ndoa au hazikuzuii wewe kufanya tendo la ndoa. Zote zinaweza kuwa na uwezo wa kawaida wa uzazi na nguvu ya kiume. Tofauti ni muonekano wa nje tu, si ubora wa kazi ya mwili. Kuhusu dawa za kukuza uume, hakuna dawa ya asili au ya haraka inayothibitishwa kubadilisha ukubwa wa uume kwa kudumu. Baadhi ya booster mitaani zinaweza kuwa na madhara kama kuharibu mishipa ya damu ya uume, kusababisha utegemezi wa dawa, kupata msisimko, kuathiri moyo na presha, kupungua uwezo wa asili wa kimwili. Ushauri wangu ni kwamba jikubali na elewa mwili wako, epuka kulinganisha na wengine, epuka dawa zisizoeleweka. Kama una wasiwasi wa kiafya, muone daktari. Maumbile ya kiume ni tofauti kwa kila mtu, lakini yote ni ya kawaida. Kilicho muhimu si ukubwa, bali afya ya uwezo wa kujiamini. Hii ni kawaida. Je, unakosa hamu ya kula? Miguu imekuwa dhaifu, mgongo kuuma, unakosa hisia? Hali hiyo inaweza kuwa ni ishara ya kupungukiwa kwa vitamini B1, thiamine.
Kirutubisho muhimu kwa afya ya neva, misuli na akili yako. Upungufu wa vitamini B1 unaweza kusababisha kukosa hamu ya kula, udhaifu wa miguu ya misuli, kupungua kwa hisia kwenye neva, magonjwa ya kisaikolojia, mfano huzuni, kuchanganyikiwa na kadhalika. Najua utaniuliza suluhisho ni nini? Hakikisha unapata vyakula vyenye vitamini B1 kwa wingi. Chagua mlo wenye nguvu kutoka katika nyama kama ya ng'ombe, nguruwe, sungura na kuku. Samaki na dagaa maji chumvi kama kamba, pweza na ngisi. Usisahau mbegu kama karanga, korosho, almonds, mbegu za maboga, chia na tikiti ni muhimu. Matunda ni dawa, kula kwa wingi machungwa, tufaa, ndizi, tikiti maji na kadhalika. Mwili utakaa sawa. Mwili unataka maji, usipuuze. Kunywa maji ya kutosha kila siku kusaidia mwili kutumia vizuri vitamini hizi. Kumbuka, lishe sahihi ni kinga bora kuliko tiba. Basi ningekushauri kwamba wewe ndugu msikilizaji ungeanza kutumia kuanzia sasa. Hii yote ni kwa ajili ya kuboresha mwili wako na kuboresha afya ya kiume, yani afya ya uzazi upande wa kiume. Usisahau kusubscribe hapo chini ili tuje na darasa lingine linalofuata. Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Kwa nini baada ya bao la kwanza unakosa hamu ya kuendelea? Wanaume wengi huzani ni kawaida, lakini ukweli ni huu. Baada ya kufika kileleni, mwili huachia homoni kama protein ambayo hupunguza msisimuko na kuweka mwili kwenye hali ya kupumzika. Wanaita kwa kitaalamu tunasema refractory period. Ndio maana unajikuta hamu inapungua ghafla, mwili unachoka, unashindwa kuendelea haraka. Kwa kiasi fulani ni kawaida, lakini nikwambie kwamba ikiwa hali hii inachukua muda mrefu mara kwa mara, kuna uwezekano mwili wako hauko kwenye balance nzuri ya homoni na nguvu zako. Sababu zinazoweza kusababisha kuwa katika hali hiyo, zinazoweza kuchangia katika hali hiyo: testosterone kuwa chini, stress na mawazo mengi, usingizi hafifu, mzunguko mbaya wa damu au lishe duni. Sasa suluhisho ni nini? Ninachotaka kukueleza ni kwamba kabla ya kukimbilia dawa kali, anza kurekebisha mwili wako kwa ndani. Kwanza anza na chakula lishe bora, fanya mazoezi ya kutosha, punguza kiwango kikubwa cha mawazo au stress na kusaidia mwili kwa virutubisho sahihi. Hapo ndipo wengi wanapopata matokeo mazuri. Matokeo yake yanakuwa kama ifuatavyo. Wapo wanaume wengi waliokuwa na changamoto kama hii, lakini baada ya kuanza kusafisha mwili, kuongeza virutubisho vya kuongeza nguvu na mzunguko wa damu, kurekebisha homoni naturals, wameanza kuona mabadiliko makubwa, kuongezeka kwa hamu ya tendo la ndoa, nguvu kurudi tena na kutaka kurudia tendo mara baada ya kumaliza tendo la kwanza. Uwezo wa kuendelea bila kuchoka haraka upo. Hii sio bahati wala umri, ni namna unavyotunza mwili wako. Kama unahitaji au una uhitaji wa mwongozo wa virutubisho sahihi vya kuimarisha afya ya kiume, usisite, niandikie DM nikusaidie kulingana na hali yako jinsi utakavyonieleza. Basi naomba usisahau kusubscribe hapo page yangu hapo chini ili uendelee kupata darasa kadri ninavyokuja kukupa mafundisho haya ya ndoa, mahusiano. Karibu sana. Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Je, shawa zako ziko sawa? Wanaume wengi hupima nguvu zao kwa macho, lakini ukweli ni huu: ubora wa shahawa hauonekani kwa macho pekee. Kuna ishara mwili wako unakupa, lakini mara nyingi unazipuuza. Dalili ya kuzingatia: kumwaga shahawa nyepesi sana kama maji ya mchele. Hii inaweza kuwa ishara ya kushuka kwa homoni ya kiume testosterone, msongo wa mawazo na stress, lishe duni, usingizi mdogo, pombe au uvutaji wa sigara kupindukia, kujichua kupita kiasi, pia matumizi ya video za ngono. Watu wengine wanapenda kuangalia sana video za ngono, lakini swali muhimu si kumwaga. Swali muhimu ni ubora wa kile unachomwaga. Swali muhimu si kumwaga, bali ni bora wa kile unachokimwaga. Unaweza kuwa na nguvu kitandani, lakini uwezo wa kupata mtoto ukawa chini bila kujua. Wanaume wengi hugundua hili wakiwa wamechelewa, wakati tayari wanahitaji mtoto. Suluhisho la kweli ni nini? Kipimo cha shahawa, Semen analysis. Hiki ndicho kipimo pekee kinachokupa majibu sahihi kuhusu shawa zako. Idadi ya mbegu, sperm counts, kiasi cha mbegu, kusogea motility, umbo la mbegu, morphology, umbo wa shahawa, volume and consistency. Kumbuka, kipimo sio kwa wagonjwa tu, ni kwa mwanamume yoyote anayejali maisha yake ya baadaye. Usisubiri dalili ziwe kubwa. Ukiona mabadiliko yoyote yasiyo ya kawaida, shahawa nyepesi sana, kushuka kwa nguvu, changamoto ya kupata mtoto, hiyo ni ishara ya kuchukua hatua mapema. Hatua za awali za kujisaidia: pata usingizi wa kutosha, epuka stress kupita kiasi, kula lishe bora, matunda, mboga na protein, punguza pombe na sigara, fanya mazoezi mara kwa mara, usikae na hofu kimya kimya. Kama unahitaji mwongozo wa kuboresha afya yako au afya ya uzazi wa kiume kwa njia ya asili, au unataka kujua ni virutubisho gani vinaweza kukusaidia, niandikie kwenye comment hapo chini au njoo inbox nikupe ushauri binafsi kulingana na hali yako. Hivi ni vitu muhimu sana kwa mwanamume na kwa wanandoa. Mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia tudumishe ndoa zetu. Mimi kama mwanaume, hiki kinachohitaji kufanyika kwako ni kuboresha afya ya uzazi wa kiume. Kwa hiyo wewe mwanaume usifikiri kwamba kumwaga basi utakuwa wewe upo lijali sawa kabisa. Hapana. Lijali yoyote ni yule anayethibitisha mbegu zake, na hizo mbegu zinakupa ubora wa wewe mwenyewe kuamini kwamba mbegu hizi sasa ni imara na zinaweza kuzalisha. Unaweza ukatoa maji ukaona kwamba umekojoa. Swala si kukojoa, bali ubora wa kile unachokitoa katika ukojozi wako. Hivi vyote ni vitu vya kuzingatia katika swala hili la tendo ya ndoa.